Mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa nipo na mshabiki wa Simba ambaye amefunga safari kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nia na madhumuni kuisupport timu yao ya Simba leo kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa majina unaitwa nani?
Salum Mohamed.
Salum Mohamed. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Isaya Samson.
Isaya Samson. Tathmini yako kwenye mchezo huu wa leo?
Tunashinda.
Mnashinda?
Tunashinda.
Unakiona kikosi kina mabadiliko toka kilivyotoka kucheza dhidi ya TRA mpaka leo, kuna mabadiliko fulani yameongezewa kwenye kikosi au?
Mabadiliko yapo.
Mabadiliko yapo.
Sahihi, mabadiliko yapo.
Sasa ukija kuangalia kama kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja leo, kuna kitu gani ambacho kinajengeka kwenye taswira yako?
Kwa mchezaji mmoja mmoja viwango vimeongezeka, baadhi ya wachezaji kama Kanuti ana perform vizuri. Japo alitukosesha ushindi mechi iliyoisha, lakini yuko vizuri.
Leo sehemu gani itakuwa ngumu kwenye kiwanja leo nyie kutengeza nafasi, kitu gani kitachowapa ugumu leo kwenye sehemu ya kiwanja?
Sio ni ugumu kwa mechi ya leo, lazima yani mambo ni hivi.
Unajua Jwaneng Galaxy ambao wanacheza wana staili yao moja, wanafanya blocking sana, na Simba mmekuwa sio wazuri sana, kuna sio blocking ambazo mpinzani akiweka. Sasa ugumu leo unakuwa wapi kwenye mchezo wa leo?
Kwa mechi ya leo ndugu yangu, mimi sioni ugumu. Ndio maana nimekwambia sioni ugumu kwa sababu hii mechi tunashinda. Yani kwa njia yote Tunashinda.
Tunashinda.
Kwa hiyo mimi sioni ugumu aina yoyote kwa ujumla.
Kwa hiyo leo Jwaneng Galaxy anakufa ngapi hapa?
Mkono bwana.
Anakufa mkono?
Mkono.
Nipangie kikosi chako cha leo.
Kikosi ngoja nimwachie ndugu yangu kamanda anipangie. Ndugu yangu.
Umepewa dhamana ya kupanga kikosi cha leo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tupangie kikosi cha Simba.
Kikosi cha Simba kwa leo na kutokana na fomu ya wachezaji ambao nimefuatilia kwenye mechi mbili tatu, naweza mimi golini nitaanza na Ayubu Lakred, mbili pale nitaenda na Kapombe, tatu nitaenda na Zimbwe, nne na tano kama kawaida Chemaloni na Inonga. Nitaenda namba 6 pale nitaenda na Babaka Lisaa pale. Namba 8 nitamkabidhi Ngoma, winga ya kulia nitamkabidhi Kibu. Pale 9 nitaanza na Jobe kwa sababu Jobe akianza unajua mabeki wa timu pinzani wanakosa utulivu fulani kwa sababu yule ni mtafutaji.
Anafanya movement.
Movement anazo movement za hatari. Kwa hiyo wanaweza wakawa na mlinda yule afu huku anaacha nafasi wakina Chama, kwa sababu Chama mimi pale nitamweka namba 10. Namba 10 ndo namba ambayo huwa anaitendea haki. Kwa sababu ukimpanga Chama pembeni kuna uhuru fulani unamzuia. Unaona, ingawa sasa mimi hilo swala namwachia kocha, yeye ndo anajua kwa sababu kwa nini anampanga pembeni. Nitamtia Chama 10 pale afu 11. Ingawa nani msimu nani yake sio nzuri sana, lakini unajua work rate yake ni kubwa sana Saido. Unaona, ana makosa mengi kweli, ana tatizo la kung'ang'ania mpira, aachie haraka, unaona, lakini anafanya kazi, yani timu ikiwa inatafuta mpira anatafuta kweli kweli. Kwa kikosi hicho, mimi nina uhakika yani kwa kikosi hicho bila sababu yoyote, yani hicho tu na ni Galaxy naamini atoke.
Pa Omar Jobe, unazungumziaje impact yake kwenye kikosi cha Simba? Manake tumeona Moses Phiri ametoka, although Juan Baleke naye ametoka. Ana impact gani tokea aungane na kikosi cha Simba? Either ameongeza au bado hajaongeza?
Kwa kuongeza ni bado, lakini unajua wachezaji huaga wana aina mbili. Kuna mchezaji unaweza ukamsajili leo akaja aka-adapt mazingira mapema, yani akaja kama alikuwa anacheza ligi kuu ya Tanzania. Kuna wachezaji mwingine akija anahitaji muda. Nikikutolea mfano, kwa mfano hao wachezaji wawili Jobe na Fredi. Jobe anaonekana kama kaanza muda mrefu kuliko Fredi, kwamba Fredi tunaamini kwamba atakuja kuingia taratibu, lakini Jobe kaingia kwenye mfumo haraka. Kwa hiyo wachezaji wako hivyo, usitegemee tu mwingine akaja moja kwa moja akaanza kufu. Wachezaji wanatofautiana, kwa hiyo tuwape muda, wanaweza wakaja kutupatia kitu kizuri hapo mbele. Lakini kwa mechi ya leo sisi tunayajua haya mashindano, sisi tunajua jinsi ya kupita. Yaani kwa sababu Galaxy anamalizia sisi kwetu kwa Mkapa, si kwetu. Unaona, asitegemee ile bahati ya 2019 sijui ile aliyotudondokea hapa.
Dondokea goli 3-1.
Lakini ile katika 10 ni mara moja, katika 100 mara moja tufanye, unaona. Lakini leo tutaenda kwa, yani atafungwa kwa aina yoyote. Yani kwa kifupi kwa aina yoyote. Kwa aina yoyote.
Unawaambiaje wapenzi wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nachoweza kuambia tu wakae mkao wa kula, kwa sababu hii mechi ya leo sisi tunaitaka zaidi. Yaani huyo Galaxy mwenyewe anajua ugumu unaokuja, kwa sababu hata kwao tu walitumia muda mwingi kujilinda. Sisi tu ndio tulishindwa kupata matokeo ile mechi. Unaona, Baleke alikosa nafasi nyingi sana. Sasa kama kwao tu walicheza vile, unategemea leo kwa Mkapa watafanyaje? Unaona, na kwa Mkapa sisi tukishakuwa tuna jambo letu hatushindwi, njia zote tunazijua. Unaona, kwa mimi naona ushindi 100%.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Hao ni wadau kutoka Dodoma ambao leo wameungana na kikosi cha Simba kuja kuwapa support. Unaona tawi lao hili wametoka Dodoma, Friend of Simba kutoka Dodoma. Sisi kama Kilwa Online TV tunakujuza update mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Hassan Hamza.